Masud Irambona Jima, kocha wa zamani wa Simba, yupo akifundisha KMKM. Wale ambao walishuhudia pale Azam Complex Chamazi, aliona mambo. Na nafasi nyingine muhimu sana ya kwanza kabisa, weka ndani kule, oh, yes! Bao la mapema kabisa kutoka kwa mabingwa wa Zanzibar msimu uliopita KMKM, wakiweka bao dakika ya kwanza tu kupitia kwa Salum Mussa Salum, na amemchambua vizuri kabisa goalkeeper Yakubu Suleiman. Anafurahisha KMKM ambao wameanza biashara hii mapema, anaonyesha jezi yake 28 kwamba yeye ni mtata, yeye ni mwamba kweli kweli, na amefunga bao zuri la kuvutia, bao ambalo limewaduaza JKU katika mchezo wa Ngao ya Jamii kuashiria ufunguzi wa ligi ya Zanzibar. Na tayari mambo yameshaiva, wale mashabiki wa KMKM wameshafurahi, wale wa JKU wameshanyong'onyea. Hassan Makame Juma cheza mpira mrefu sasa katika nafasi ile, Saleh Masudi Abdullah ataweza kufika anapotaka, labda kama atanyanyua mpira ule, lakini bado ni ekaeka. Nafasi kwa JKU, anamimina cross ndani kule, bao la kusawazisha maridadi mno. Vijana wa JKU wanafunga bao zuri kabisa, bao la kideoni, ni bao kali la viwango lilofungwa na Saleh Masudi Abdullah. 1-1 katika scoreboard, mchezo wa Ngao ya Jamii kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi ya Zanzibar PBZ Premier League. Iliwekwa cross na mkuta Saleh Masoud anazungusha kichwa bora sana, kichwa bomba na msumaru na kwenda kambani. Goalkeeper Suleiman Omar Zakaria anabaki ana cha kufanya, ni 1-1 hivi sasa. Nyoto Saleh Masud Abdullah 1-1. Ahmed, cross nzuri sana ya Swedi Juma Hussein.
Ulikuwa ni mkungu bobo mtamu wa Swedi Juma Hussein. Saleh Masudi Abdullah akawa hana cha kufanya zaidi ya kujiramba tu kwa nazi zile kutokea fuoni.
Mzasema simamisha, cheza boli sasa. Saidu Mundhir Abdullah cheza mpira mrefu sasa. Maridadi kabisa, boli inafungwa la maajabu katika mchezo huu. Nasor Matar Juma ni kama ingi, lakini imo imejaa ndani ya kamba. Inafungwa bao la kideoni, bao la kimataifa katika uwanja wa Mao. Msimu uliopita alikuwa anacheza Azam under 20 ile. Nafasi nyingine tena, Nasoro Matar, mwamuzi anasema ni free kick. Walikuwa wanakwenda kwenye kiama tena, KMKM ni kadi nyekundu, kadi nyekundu ya moja kwa moja. Alikuwa mtu wa mwisho, Mtumwa ama nahodha Matiko. Matiko ikandani kule, bao la tatu, anazungusha mkono kama amewanyoa kipara hapa KMKM, anaruka somersault kushangilia goli zuri ambalo walinzi wamesimama kama mnazi tu ama ngazi kwenye ukuta ule. Wakati huo Irambona Masudi Juma na miwani yake kama hatavua tuone, wanafunga bao la tatu hapa JKU. Walianza chini lakini wanawatesa. Gamba Idi Matiko nahodha anaonesha kwa mfano, ilikuwa free kick kama nyepesi hivi, lakini imepita ikatambaa. Tazama, walicheza kama atapiga mwingine, lakini angalia alivyouchomeka ule mpira ukamdeflect mchezaji, goalkeeper amesimama tu kama anaomba dua pale. Samasota anaonesha umatata kweli kweli. Gamba Idi Matiko 3-1.
Hawa ni manahodha na kama wanaongoza jahazi basi tayari limeshazama 3-1.
Sasa Saleh bado ana mpira ule, Saleh Kalabaka, ngome inakuwa ni nzito, ampigwa stop, hakuna kwenda, inapigwa pasi ndefu na inasa katika nafasi. Wow! Ni bola Ibrahim Isaka amekontrol mari katika eneo zuri na kuweka bao la pili, bao la kijaoni, bao zuri ambalo limeonyesha klasi nzuri. Ni super tall, what a control! Amemchambua goalkeeper Yakubu Suleiman.
Ambaye ameteleza tu kama anaogelea kwenye bwawa la matope. Ni 2-3. Ibrahim Isaka, bao zuri sana linafungwa hapa, pasi ndefu inaitwa pinpoint pass, inamkuta Ibrahim Isaka.
Hakuna mtu ambaye amepaki basi, na ndio sifa ya modern football.
Saleh Masoud weka pasi katika nafasi nzuri kwenda ufunguni, anaondosha mpira bado. Oh, kelele kule! Bonge la bao linafungwa hapa, mkwaju mmoja wa moto sana. Saleh Kalabaka. Hii sasa ni vita, bao la 4 kwa JKU. Mashabiki wanapata mzuka kweli kweli. Saleh aliachia kombora bao goalkeeper Suleiman Hussein Zakaria ameona cheche, aliondosha lakini akaikuta Saleh Kalabaka akanyosha mkwaju mmoja wa moto. Pasi nzuri ilipigwa na Masud Saleh. Tazama kiki hiyo, bonge la kombora hapa. Wanazo dakika 5 za kujiuliza vijana wa KMKM. Machana ameshaichana vizuri kumtafuta Saleh Kalabaka. Saleh Kalabaka anajaribu kunyunyiza ndani kule, bao la 5 ni Hamza. Bao linafungwa zuri kabisa, vijana wa Masudi Rambo na Jumaa wanabaki wako hoi, anakatika amechomekea kama Max wa Yanga ya Dar. Bao lake ni zuri sana Kalabaka, angalia alichop, what a goal, what a finish. Saleh alihesabu akamchungulia goalkeeper kabaki ameshangaa, mpira umekwenda kambani. Bao la 5, kono la nyani. Hamsa, mambo ni helwa helwa sasa kwa JKU, ni kama ni kifo sasa. Wananyosha 5 kama wanapunga mkono akisalimu assalamu alaikum. KMKM 5 5-2.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.